Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nipo ni mzima wa afya kabisa kupitia madhabahu hii. Na ni mzima wa afya kabisa na nguvu za kutosha. Asante baba. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 11 nilikuwa sina kazi, lakini baadaye kuna mahali nikawa nimepata kazi, ikawa ni ngumu sana. Niliomba Mungu, nikamwambia Mungu, hii kazi ni ngumu mno, naomba uniondoe kwenye hii kazi. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu ilikuwa ni usiku kwa usiku tu. Inafika baada ya muda mwingine najiuliza kwamba kweli naweza kwenda kanisani. Nimeingia saa 11 asubuhi, unalala unakuja kustuka saa 6, tayari muda ushakwenda. Saa 7 natakiwa nirudi tena kwenye ile kazi. Nikasema Mungu, naomba uniondoe. Nikaja kumuona baba, akaniambia bwana, hapana, wala usiwe na mawazo na utapata kazi nzuri tu. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli. Siku ya tarehe 6 niliitwa mahala kwenda kufanya interview. Nikaenda kufanya interview, baadaye wakaniambia bwana, hii kazi ambayo tunataka tukupe mbona kama ni sio field ya kwako. Nikaambia kama inawezekana mwanasheria akaenda kuwa bank teller, why me? Wakasema hapana, naomba sasa ujaribu kujitetea. Kweli nikajitetea. Wakaambia andika kidogo paper kuhusu mambo ya early pregnancy kwa ajili ya watoto wa shule ambao huwa wana drop. Nikaandika paper kidogo. Wakaniambia bwana, sasa tunaamini kwamba kweli unaweza kutusaidia. Baada ya hapo wakaniambia bwana, uende ukatuletee barua kutoka serikali ya mtaa na utuletee na vyeti vyako vyote na barua kutoka kwenye jumuiya unayosali. Nikamwambia sawa. Kweli nikavitekeleza vyote vile na nimeanza kazi kule. Lakini namshukuru sana Mungu wa Baba Prophet Joshua Mapesa. Baba, nakushukuru mno. Kwa kweli mimi wakati nakuja sikukosea kuja hapa. Nilikuja mahali sahihi na nina imani kwa sababu huko nilikokuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi na watu wa mataifa. Unakaa na watu wanaokunywa pombe, wewe uko hapo. Moyoni tu unatamka Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Ni kazi ngumu sana. Lakini ndani ya miezi 3 nimeshinda ule mtihani. Nafikiri kwa mtu mwingine angeweza kurudi akaenda akasema bwana, labda nionje kidogo, lakini wala kinywa changu kilikuwa kifunguki. Kinywa changu hata pua zilikuwa zisikii ile harufu, lakini Mungu tu aliendelea kunitakasa mikono yangu kupitia Nabii Joshua. Baba, nakushukuru sana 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 sana.
Amen, amen. The man standing before us came here. He was praying for a job. He got a job that was very inconvenient. But he came here and saw the man of God, Prophet Joshua, and told him that, Daddy, I am missing time to come to church because of my job. Prophet Joshua told him, don't worry, because God is going to open a door for you miraculously. You are not going to struggle. He says that after 3 months, God has given him a good job, and now he is able even to attend the church. He gives God all the glory. Hallelujah. Asante sana. Tushangilie Bwana kwa ajili ya shuhuda zote.